Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi amewalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa kweli leo kuna kijibaridi sana. Kuna rasharasha baridi, lakini nataka ukue ujikinge kutokana na baridi na Mungu atakubariki. Leo nataka tuangazie moyo wa mtu, roho ya mtu. Roho ya mtu ndio mtu. Kimombo inaitwa personality. Ndio ile tabia ya mtu, ile mtu kwa uhalisia. Kwa hivyo huyu mtu ni roho wake. Ukiangalia mambo vile nafanyika, angalia moyo wa mtu. Ukiona mtu unajua ni ile kitu ambacho mtu anadhihirisha, moyo wa mtu. Na moyo wa mtu ndio mtu. Moyo wa mtu ndio mtu. Kwa hivyo leo ningependa tujifunze kuhusu moyo wa mtu ni namna gani. Kwa nini tuchunguze moyo wa mtu? Kabla uingie katika mahusiano, lazima utafakari hii masuala ya moyo. Hata wanasema kupenda ni moyo. Kitabu cha Yeremia 17. Yeremia 17 tuanzie 9. Nitasoma kwa lugha Kimombo. Who can understand the human heart? There is nothing else so deceitful. It is too sick to be healed. 10. I, the Lord, searches human mind and test human heart. I treat each one according to the way he lives, according to what he does. 11. The person who gets money dishonestly is like bird that hatches eggs it did not lay. In the prime of life, he will lose his riches, and in the end, he is nothing but a fool. Mungu abariki neno lake. Mungu akamnenea nabii wake Yeremia, akamuuliza swali, ni nani anaweza kuyaelewa moyo ya binadamu? Ni nani ako na hiyo uwezo ya kuelewa moyo ya binadamu? Maana hii moyo imejaa udanganyifu. There's nothing else so deceitful, it is sick to be healed. Yani ni gonjwa, iko na udhaifu ya, iko na hiyo unyonge ya udanganyifu. Moyo wa mtu imejaa na udanganyifu. Kuna mtu mahali anapanga vile atadanganya watu. Kuna mtu anadanganya. Kuna mtu anadanganya kwa mahusiano. Kuna mtu anadanganya kwa biashara. Kuna mtu anadanganya kwa huduma. Maana moyo wa mtu nina ataielewa. Hata uende chuo kikuu, bado moyo iko na uwezo ya kukulaghai. Tuliona watu ambao waliuliwa pale katika Shakahola. Walikuwa watu wa matabaka tofauti tofauti, watu ambao wanatoka kwa zile tunasema mazingira tofauti, lakini moyo ambayo ni danganyifu iliweza kuwadanganya, maana walishindwa kuelewa moyo wa mtu. Kuna mtu sasa anakudanganya moyo wa mtu tu, tunakadiria hasara, maana moyo wa mtu hatukuweza kupekua, kufanya upelelezi moyo wa mtu. Kuna yule mchungaji ambaye anaitwa PK Peter Kimondo, alikuwa na kesi, ako pale tu kwa amelipa tunasema bond, lakini alikuwa pale na kesi, anatuhumiwa kwa mambo ya kulawiti vijana, maana vijana hawakuwa na uwezo kuelewa moyo wake. Leo kuna askofu ambaye anaitwa ule ambaye alikuwa anafanya biashara ya kuuza mashamba, Gakuya. Watu walimwamini sana, maana walishindwa kutafakari na kuelewa moyo wake.
Hawajui anasema ukweli ama uongo. Jana kuna mtu alikuwa anahubiri njiani, anasema siku hizi wachawi wako kanisani, na alikuwa pale anavunja moyo watu sana. Nikajiuliza, hata vijana walikuwa pale wanasema huyu amelewa, ako sawa, maana moyo wake si kuleta watu kwa Bwana. Mtu ambaye ako na moyo wa Bwana ni yule ambaye analekeza watu kwa Mungu. Unaambia ndio kuna walaghai, lakini pia ndani ya nyumba ya Bwana kuna wale ambao wajajichanganya. Mungu akaambia Elia, kuna 7,000 ambao hawajashuhudia Mungu wa Babeli. Kwa hivyo unajifunza nini? Moyo wa mtu. Moyo wa mtu iko na udanganyifu. Ndio ni muhimu sana ujunganishe na Bwana, maana Biblia inatuambia I the Lord searches human mind. Bwana ndiye anayachunguza, anayatafakari, and test human heart, anaiweka kwa ratili. I treat each one according to how he lives, according to what he does. Kwa hivyo Bwana ndiye anajua. Wewe hauwezi bila na macho yako, mawazo yako, hauwezi kujua mtu ambaye ni mlaghai, hauwezi kujua mtu ambaye anakudanganya. Tunaona pale kongamano ya wakilishi wa wadi, walijua mshahara wetu itakuwa hii, walijua mazingira yetu itakuwa hii, lakini wakati huu wanaanza kutuambia tunataka 700% ongezeko ya mshahara. Maana hatukujua moyo wao. Walikuwa pale wengine wananyenyekea, wanawaambia sisi tunaweza kufanya bure, lakini wakati huu wanalilia pesa mara 700. Moyo wa binadamu, yule ambaye anakulaghai hauwezi kumjua usipojiunganisha na Bwana, maana Bwana anachunguza moyo wa binadamu. Tunaendelea, the person who gets money dishonestly. Kuna wale wanapata mali kwa udanganyifu. Moyo wa binadamu inatafuta njia mkato, iko tayari kuuza viungo vya watu, iko tayari kuuza watu wakafanya biashara katika mataifa ya kigeni. Kuna wale ambao wanatumia watu kupitisha madawa, ni njia ya kutafuta mali kwa njia ile ambayo stahili. Moyo wa binadamu. Kuna mtu anachora vile atatumia wasichana wenyewe. Tukiongea watu 1,000 raia wa Kenya wamezuiwa kwa mataifa kwa ajili ya mambo ya mihadarati, dawa za kulevya. Kuna mtu, kuna moyo ilikosa kuchunguzwa. Walifikiria na kupenda sana, lakini pale anatafuta njia ya kutafuta pesa kwa njia rahisi. Biblia inatoa mfano ni kama ndege ambayo inatega mayai lakini hailalii. Wakati ambapo watafikiria wametosha, mali itawaponyoka. In the prime of life it will lose its riches. Kitabu cha Methali inatuambia mali ambayo unapata kwa njia rahisi pia inatoweka kwa njia rahisi. Ndio unaiba sasa mali ya umma, unajipea kandarasi, unaibia watu, unaingilia katika mambo ya mkato. Biblia tuambia kwamba wakati ya uzeeni, wakati ambapo unahitaji mali itakuponyoka. Ndio maana unapata kuna watu ambao walikuwa na utajiri mno, lakini wakati huu wamefilisika. Maana ile mali ambayo unapata kwa njia ambayo stahili, Biblia tuambia kwamba itaponyoka. Ninasema and then is nothing but a fool. Utakuwa mpumbavu. Ulituonyesha mali, lakini wakati huu unaomba msaada. Maana Biblia tuambia ni upumbavu. Ashakumsima tusi ni upumbavu, ni ujinga. Wakati ambapo unatafuta mali kwa njia ya udanganyifu, unaleta miujiza gushi, unalaghai watu, unauzia watu vitambaa, unauzia watu maji kwa kuambia kwamba ukinunua maji shida zako zitatoweka.
Na unajua kwamba ni njia ya kutafuta pesa. Unauza vitambaa, unauza mafuta, unauza miujiza, unaambia watu mambo ya unabii na unajua ni uongo. Biblia inatuambia kwamba itatoweka na mwishowe utakuwa pumbavu. Moyo wa binadamu ni nani ataielewa? Utaelewa aje? Utajua aje? Kuna wasichana wameumia sana. Umegharamikia mtu, umesomesha mwanamme, umemtafutia kazi, umechukua mkopo, akishakuwa mtu anakutupilia mbali. Wewe pale mwanamme umesomesha binti, umeng'ang'ana naye, alafu mwisho anakuambia wewe si type yangu. Maana hukuelewa moyo wa mtu. Unaenda kwa mahusiano, kifo chako kinapatikana pale, mkono inakatwa pale, maana hukuelewa moyo wa mtu. Moyo wa mtu, Biblia tuambia iko na udhaifu. Hii moyo ni gonjwa, inatafuta tu vile inadanganya. Kuna mtu anadanganya, ana bibi na ako na wake wawili nyumbani, akikupachika mimba ndiye anakutoroka, maana hukuweza kuelewa moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni mtu. Moyo wa mtu, moyo wa mtu, hatukuelewa moyo wa mtu. Ndio maana tunalia na kusaga meno kwa ajili ya kudorora ya uchumi. Moyo wa mtu tulidanganywa tukadanganyika, maana moyo wa mtu iko na udanganyifu. Nitakufanyia hivi, nitaboresha maisha yako hivi, nitakuinua hivi, niko na hii mradi, niko na hii mpango, lakini vyote ni uongo, maana ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu kusema ukweli ni ngumu kuliko kukudanganya. Nitakuja, nitakufanyia, nitakuunganisha na nafasi. Moyo wa mtu. Ndio maana Biblia tuambia kwamba mtegemea binadamu amelaaniwa, maana ni moyo wa mtu iko na udhaifu. Moyo wa mtu ni nani ataielewa? Moyo wa mtu ilianza kuwa ovu kitambo. Si ati juu amekudanganya leo ameanza leo. Si ati anakulagai leo ameanza leo. Si ati mchungaji amekulagai leo. Wala wachungaji ambao ni walagai, fanya utafiti. Haikuanza leo. Yule mtu ambaye ni mkora haikuanza leo. Alikuwa tu ni yule mbwa mwitu kwa ngozi ya kondoo. Haikuanza leo. Yule mtu ambaye anapenda furuga haikuanza leo. Yule mtu ambaye anapiga mke wake haikuanza leo. Yule mtu ambaye alianza mambo ya masengenyo haikuanza leo. Yule ambaye alianza kudanganya watu haikuanza leo. Kitabu cha Mwanzo, ukisoma Mwanzo 8:21, wakati wa Nuhu, Mungu mwenyewe anakiri moyo wa binadamu ni ovu tangu jana wake. Kwa hivyo haikuanza leo. Ukipata mzee mkora haikuanza leo. Ukipata mama mkora haikuanza leo. Angalia ujana wake, piga darubini ujana wake. Moyo wa binadamu ni ovu. Moyo wa binadamu ni ovu. Mungu mwenyewe anasema moyo wa binadamu ni ovu tangu jana wake. Wakati wa Nuhu, Mungu anatambua umezingirwa na watu waovu, umezingirwa na watu hawakutakii. We kila mahali unaalikwa unaenda kula. Kuna kijana pale alikuwa Marekani, aling'ang'ana sana. Akikuja hapa Nairobi, hapa Kenya kwa likizo, shangazi yake akamwambia, kijana yangu. Na kijana alikuwa anasomesha mpaka watoto wa shangazi yake. Ni kijana ambaye alikuwa na maono makubwa kwa hiyo kijiji, alisomesha wengi. Huyo shangazi yake akamtilia sumu, kijana kula. Hapo ndipo ilikuwa mwisho wake. Maana moyo wa binadamu, moyo wa binadamu. Unakutana na msichana kwa klabu, unaona pale amepaka mkarango, anang'aa, kumbe pale moyo wake inapanga bila kuwekea mchele. Utalala akupore. Unaona umeangukia yelo yelo, rangi ya tao, unampeleka chumbani kwako, anakuwekea mchele, anakung'arishia nyumba.
Kila kitu maana moyo wa mtu ni ovu. Haujui yule ambaye anakuwekea fitina, haujui yule ambaye anakutakia mabaya, haujui yule ambaye anataka uzimie. Moyo wa binadamu, moyo wa binadamu anakuchekesha tu, anakuonyesha meno, lakini moyo wake imeumia sana akikuona. Moyo wa binadamu inakwazika ikikuona. We pale unaonyesha kwa mtandao wa kijamii, nimenunua magari, unaonyesha kwa mtandao wa kijamii. Moyo wa binadamu wanasema hakuna mahali ataenda, mwishowe zile deal zote zinaharibika. Moyo wa binadamu. Nakumbuka miaka za nyuma nilikuwa katika hiyo mpangilio ya kununua shamba, nikaenda nikaanza na unajua nilikuwa naalikwa sana mahali pengi, nilikuwa naalikwa kuongea. Nasema oh, mimi ni kijana mdogo miaka 25 na niko na mpangilio, nanunua shamba. Nilikuwa napenda kuongea, lakini sijui moyo wa binadamu. Mambo yote ilizima, miradi zote, kandarasi zote zikafa, nikashindwa, hiyo shamba ikapotea. Moyo wa binadamu. Wewe unaenda tu pale unaambia watu nimenunua gari pale. Oh, unaonyesha watu. Nilikuwa na hiyo tabia, lakini sikuwa nimefahamu. Hauwezi kuelewa moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu iko na uovu tangu ujana wake. Angalia mtu kama Yakobo, anasema nimekuwa muovu. Wakati anakutana na mfalme wa Misri, anaambia Farao, nimekuwa mtu muovu sana, maana moyo wake ndio ilikuwa pale. Ndio maana Biblia tuambia kwamba chunguza moyo wako. Moyo wa binadamu iko na udhaifu. Moyo wa binadamu iko gonjwa, inahitaji tiba. Moyo wa binadamu. Kuna mtu anacheka na wewe sasa, lakini anaenda pale kwa waganga, anasema huyu lazima aende chini. Anasema mtoto wa huyu ataolewa, mtoto wa huyu atapata mtoto, mtoto wa huyu atafuzu. Maana yote inajengwa katika chungu ya moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu iko na uovu. Moyo wa binadamu haipendi maendeleo. Moyo wa binadamu imejaa kinyongo. Moyo wa binadamu imejaa makase, yani taki mazuri. Ndio maana Mungu anauliza, ni nani ataelewa moyo wa binadamu? Ni nani atafahamu moyo wa binadamu? Ni nani ataielewa moyo wa binadamu? Moyo wa binadamu inakuja kwako, inanyenyekea wakati wa uchaguzi. Anaingia chumbani kwako, anakuambia mimi nitawainua waendeshaji bodaboda, mimi serikali itakuwa yenu. Lakini wakati unasikia vitu vinapitishwa, unasikia mswada katika hiyo sekta, watu wanakuja na unyenyekevu sana, wanakuambia kanisa, kanisa inawekelea mkono inawapaka mafuta, lakini wakishachaguliwa pale ndio wanaenda pale wanaleta mswada ya kukandamiza kanisa. Moyo wa binadamu, moyo wa binadamu iko na uovu. Nani ataielewa? Maana moyo imejificha. Moyo wa binadamu imejificha. Haujui kitu ambacho mtu anapanga, haujui kitu ambacho mtu analenga, haujui kama huyu mtu. Moyo wa binadamu. Nikiwa katika shule ya msingi, nilikuwa na kijana rafiki yangu. Huyu kijana alikuwa anatoka maeneo ya Soweto. Alikuwa mwizi wa vitabu. Tunaelekea na yeye baada ya shule, tukishafunga shule jioni, tunaelekea manyumbani. Mimi nikishaenda kwetu, kijana anarudi, anaanza kuiba vitabu, anaenda kuuza pale Soweto. Siku moja kuna mwalimu alisahau kitu, kurudi anapata kijana pale amejaza begi yake na vitabu vya wenyewe. Ni kijana ambaye ungejua alikuwa anakaa mzuri sana, lakini moyo wa binadamu. Shule ya msingi ameshajua hiyo biashara, ameshapata soko ya vitabu. Moyo wa binadamu, moyo wa binadamu Haujui yule ambaye atakunyonga usiku. Unaweza kuwa unacheka naye. Haujui yule ambaye anataka uende chini. Moyo wa binadamu itakuonyesha meno, lakini pale inataka uangamie. Moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu inajua vile ya kukudanganya. Ikitaka pesa yako, moyo wa binadamu inajua vile inakudanganya. Moyo wa binadamu inajua kucheza na hisia zako. Inapanga vizuri. Anajifanya ni maskini au umkopeshe pesa, lakini ujue kwamba si ati amepungukiwa, ni kwa vile anataka tu upungukiwe. Biblia inatuambia kuna watu wanajifanya ni maskini lakini wamejaa utajiri. Na kuna watu wanajifanya wako na kakitu lakini ni maskini oyae. Moyo wa binadamu inadanganya mtu ishi maisha ambayo si yako. Ukiangalia wasichana ambao wameuliwa, angalia maisha ya wasichana. Wengi wao maisha yao inakaa namna gani? Ni wasichana walikuwa wanaishi maisha high class, wengi wao. Kwa nini? Wewe ni msichana, kitu ambacho baba yako hawezi kukupa, achana nalo, uhitaji sasa. Lakini unaenda pale kwa mtu mbaya, anakumaliza maisha. Moyo wa binadamu unataka kuonyesha watu, niko na pesa, najua vilabu, najua base, najua likizo, najua nini. Biblia inatuambia moyo wa binadamu iko na udhaifu. Some kitabu cha Methali, Methali 13:7. Angalia moyo. Ndio wakati ambapo mtu anakuambia vile bila pesa hautaona ufalme, bila pesa hatakupa unabii, ujue ni mlaghai. Kuna watu unawapea pesa, hakuna. Wewe unaangalia mtu anakuambia vile ufalme wa Mungu ukiangalia Biblia, soma Biblia vizuri sana. Siku gani mitume walishinikiza mambo ya pesa? Soma Biblia vizuri sana. Shinikizo ambayo tuko nao kwa mambo ya pesa kwa kanisa inalemeza kazi ya huduma. Ukiangalia hata huduma ya Yesu hakushinikiza mambo ya pesa, lakini wakati huu ni pesa, fungu la kumi, fungu la kumi, usiku na mchana pesa, toa zaka, jiunganishe na madhabahu. Na watu ni tajiri mno. Wewe unaenda pale unaambiwa toa, leta mkopo, enda uchukue mkopo. Na we pale hii mkopo anakuambia inaenda kufanya kazi ya Bwana, kumbe inaenda kujenga hoteli, kumbe inaenda kujenga nini, kumbe inaenda kucheza gofu. Yeye anafanya maisha yako inakuwa magumu, naye anaishi maisha ya ram starehe. Moyo ya binadamu. Na wanajifanya ni maskini sana, kumbe ni matajiri. Kitabu cha Methali 13:7, baadhi hujidai kuwa matajiri, kumbe hawana kitu. Wengine hujiona kuwa maskini hali wana mali tele. Kuna watu, moyo wa watu inawadanganya wajifanye maskini ili waweze kukupokonya. Wanajifanya wana kitu na wako na mali tele. Moyo ya binadamu anakuja anakuambia nimelala njaa, kumbe huyu mtu ako na supermarket. Kuna Masai ambao hutembea maeneo yetu pale, utamuona ako na shuka, anakulilia vile ni maskini, lakini ukifuatilia ako na ploti na anapata kodi, lakini anatembea kwa njia ya unyenyekevu, anakuambia nisaidie na nauli, naenda pale maeneo ya utawala, kumbe tu anakudanganya. Moyo ya binadamu iko na udanganyifu sana. Atakudanganya lakini anataka kukupora. Hata ile kitabu ambayo wanapenda sana, Kumbukumbu la Torati 16:16, maandiko yanatuambia nini?
Usikuje kwa nyumba ya Mungu mkono mtupu. Lakini pia ukitoa 17 utoe kwa uwezo wako. Utoe kwa uwezo wako. Lakini yule mtu ambaye anataka pesa yako atakwambia kama una kitu toka. Kama huwezi kutoa 10,000 toka. Anakudhalilisha. Moyo wa binadamu. Kuna moyo inadanganya. Niko na pesa, ekeza kwa hii, ekeza kwa hii shirika. Kumbe ni njia ya uwizi. Moyo wa binadamu iko na uwizi, iko na ulaghai, iko na uchafu, iko na ukora mwingi. Ndio maana Mungu anauliza, ni nani ataelewa moyo wa binadamu? Hawezi kujua yule ambaye anakukon. Hauelewi yule ambaye anakulaghai. Haujui yule ambaye anakuambia ukweli. Haujui kama unabii ni ya ukweli. Ndio maana Biblia tuambia tutawajua kwa matunda ambayo wanazaa. Biblia tuambia kwamba kila roho lazima uchunguze. Maana si kila roho inatoka kwa Mungu. Kuna roho inatoka kwa shetani. Moyo wa binadamu iko na udhaifu. Moyo wa binadamu lazima uchunguze. Si ati juu mtu ako na jina kubwa unaingia box yake. Si ati juu mtu ako na pesa unaingia box yake. Si juu mtu anatambulika unaingia box yake. Si juu mtu ako na kanisa kubwa kama PK unaingia kwa kanisa yake, atakufungua boot. Lazima ujunganishe na Bwana, maana Bwana ndiye anapima moyo ya watu. Bwana ndiye anapima, na akiangalia huyu anamuunganisha na yule ambaye ako na neema kuishi naye. Bwana amechunguza moyo wako akajua mtu ambaye utaishi naye. Lakini we pale, maana uko na uwepesi, unaona muda imesonga sana, rika zako ameoleka, unaingia box ya mtu yoyote, hujachunguza roho wake, hujajunganisha na Bwana achunguze moyo wake. Lazima hii moyo ni Bwana anaielewa, maana Bwana ndio yeye ndio mchunga, yeye ndio muumbaji. Wewe huwezi kunielewa. Wanasema hauwezi kuelewa wanawake. Utaelewa mwanamke kama uko ndani ya Bwana, maana ni Bwana aliwaelewa. Wanawake wanasema hatuwezi kuelewa wanaume. Muwezi kuwaelewa maana mko katika Bwana. Ukiwa ndani ya Bwana, Bwana atakufanya uelewe moyo wake. Lakini kwa uwezo wako, taaluma wako, ujuzi wako, hauwezi kuelewa moyo wa binadamu. Hauwezi. Unaweza kuona kwamba nyinyi ni perfect couple, lakini baadaye unasikia tu jamaa, kuna kamsichana kanatokea, huyu mzee amenipachika mimba. Unaweza kuona nyinyi mnapendana sana. Siku moja unakuja nyumbani, unafumania, unapata mke wako ako na mtu juu yake. Maana moyo wa binadamu iko na uovu. Moyo wa binadamu haujui yule ambaye anakulaghai, haujui yule anakuambia ukweli, haujui yule anakuambia uongo. Moyo wa binadamu. Tufuate mfano mwema kutoka kwa mitume. Unachagua tu mtu maana yeye ni mwimbaji mzuri, unamtawaza, unasema kuanzia leo wewe ni mchungaji kwa kanisa. Je, umechunguza hiyo moyo? Je, umeweka hiyo moyo kwa Bwana? Oh, maana alikuwa na kanisa miaka nyuma, kuja katika hii huduma. Moyo wake lazima usalimishe kwa Bwana. Lazima usalimishe kwa Bwana. Moyo hata ndugu yako. Kuna kijana wa Daudi alimbaka dadake akidanganya kwamba mimi ni mgonjwa, njoo uniletee chakula. Dada yake kuleta akambaka. Maana kuelewa moyo wa kijana, hakujua kwamba anadanganya. Moyo wa binadamu.
Moyo wa binadam haujui ikambaka. Moyo wa binadam haujui. Wewe unaenda kwa huduma, unaenda kwa dada usiku, atunaenda huduma, unaenda kwa ndugu usiku, unaenda huduma. Moyo wa binadam. Najua visa vingi, wasichana wanaenda pale kueneza injili kwa hizo machumba, vijana wanafungia pale, kijana anamwambia niangushie hapa nikukate kichwa. Maana haujui moyo wa mtu. Ndio maana kabla uende huduma, enda na dada na ndugu. Wacha kuamka asubuhi ati naenda kueneza injili kwa nyumba kijana, atakubaka na itakuwa na kesi. Moyo wa mtu, moyo wa mtu ni hatari sana. Shida ambayo tunapitia ni kwa vile moyo wa mtu ilitudanganya. Moyo wa mtu itakufilisisha. Moyo wa mtu itakupora. Moyo wa mtu itakufanya ulemee katika miradi yako. Kuna watu wanajua sana, wanaweza kukuambia hadithi, wanaweza kuipambanua, wanaweza kutengeneza lugha mpaka we uache miradi yako uingilie miradi yao. Maana ni moyo wa mtu anaweza kufanya uache ile mipango ulikuwa nayo, ile shilingi. Hata kama ulikuwa unaenda kwa hoteli, wewe ulale njaa umnunulie chakula. Kuna watu wako na ulimi mtamu sana, na yote ni kwa moyo. Moyo ya mtu, moyo ya mtu, moyo ya mtu, na ataielewa. Hata moyo wako utaielewa aje usipoisalimisha kwa Bwana? Angalia mitume kitu ambacho alifanya wapendwa. Mitume walifanya nini wakati ambapo wanachagua yule ambaye alichukua mahala pa Yuda Iskarioti? Walifanya nini? Waliona jamani mwenda zake, na lazima tujaze pengo ya mitume 12, maana wako na kazi. Mitume 12 na makabila vijana wa Yakobo 12, wale ndio wazee 24, kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo ilikuwa lazima hiyo idadi ifike 12, ndiposa wakatafuta yule ambaye atarithi mahala pa huyu jamaa. Wakafanya utafiti, wakaangalia. Na hii pia nataka nisaidie kanisa. Wakati ambapo nateua viongozi, kuna muongozo mwafaka ambao mitume walifanya na tunahitaji kuyafuata. Kuna hapa mfano mwema. Angalia yale ambayo walikuwa wanatazama kwa yule ambaye atachukua mahala pa Yuda. Basi tukianzia Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1:22, wakasema basi mtu mmoja miongoni mwa wale walioandamana nasi muda wote wa Bwana Yesu alipokuwa anasafiri pamoja nasi achaguliwe kujiunga nasi. Kwa hivyo wakati ambao unateua lazima ukuwe ni mtu ambaye umekaa naye sana, mtu ambaye unamfahamu. Hii ndio pia inajirudia wakati unateua askofu, wakati unapaka mafuta. Nashukuru sana Askofu Mkuu Harrison Ng'ang'a, anapaka watu sana mafuta, na natumai pia anafuatilia watu ambao anajua mwendo wao wa wokovu. Si tu kuweka kila mtu mafuta. Wengine wanaibisha jina lako, wengine wanakuwa ni kicheko, watu wanasema si alipakwa mafuta na nani. Kwa hivyo lazima ukuwe ni mtu ambaye unaelewa safari yake ya wokovu. Imejirudia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, ukisoma Timotheo wa kwanza 3, ukisoma kitabu cha Tito 1:7, lazima ikuwe ni mtu ambaye unamuelewa, mtu ambaye unamfahamu, mtu ambaye amesimama wima katika safari ya wokovu. Si mtu ambaye ako na unafiki, si mtu ambaye ni msherati, si mtu ambaye ni mlevi, si mtu ambaye ako na mahusiano mingi, mtu ambaye mmekuwa naye kwa muda. Hakuna mbio. Yesu arudi leo, Yesu arudi kesho.
Hakuna mbio ya kutawazwa. Fanya utafiti, chunguza huyu mtu, maisha yake namna gani, njia yake ya wokovu namna gani, ako na sifa gani. Ukiangalia mtu kama Timotheo, maandiko inasema Timotheo alikuwa na sifa nzuri kote. Unapaka mtu mafuta leo, kesho anapatikana katika sakata. Unapaka mtu mafuta leo, kesho anapatikana katika mambo ambaye inaudhi na inakera, tabia za kifedhuli. Na alipakwa mafuta mbele ya watu, maana ulichagua mtu ambaye hujakuwa naye kwa muda. Mitume alitazama, ni mtu ambaye tunajua. Namchagua mtu ambaye ni muombezi, ni mtu ambaye anapenda maandiko, ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye hapendi ugomvi, ni mtu ambaye ana unyenyekevu, ni mtu ambaye ako na self control, ni mtu ambaye tumekaa na yeye. Aha. Huyu anapaswa kuwa mtu mmoja wale walioandamana nasi tangu Yohane alipokuwa anabatiza mpaka siku ile ya Yesu alipochukuliwa kutoka kwetu kwenda mbinguni. Huyo atashiriki pamoja nasi na jukumu la kushuhudia ufufuo wa Yesu. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na ushuhuda ya ufufuo wa Yesu Kristo. Ni mtu ambaye ameokoka kwa ukamilifu. Moyo ya mtu iko na mambo ambaye na unafiki sana. Ndio maana Yesu akasema nikawa Farisayo, kaburi ambaye imepakwa chokaa, lakini pale ndani inanuka mifupa. Kuna mtu ndiye amevaa mavazi ya kikuhani, lakini tabia yake inakera, tabia yake ina mvundo. Ana ushuhuda nzuri ya Kristo. Maana mtu ambaye anajua kifo na kufufuka kwa Kristo hatamsulubisha Yesu mara ya pili. Maana kuna tabia tunafanya ni kumsulubisha Yesu mara ya pili. Maana alikufa kwa ajili yako ili ukombolewe, na unarudi pale pale. Hapo wakataja majina ya watu wawili. Wa kwanza Yosefu aitwaye Barsaba au pia Yusto, na wa pili Mathia. Kisha wakasali, Bwana, wewe unajua mioyo ya watu, hivyo tuonyeshe na yupi kati ya hao wawili uliyemchagua ili achukue nafasi ya huduma ya mtume aliyoachwa Yuda akaenda mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikampata Mathia, naye akaongezwa katika idadi ya wale mitume wengine 11. Kwa hivyo kabla uingilie mahali, fanya sala. Maandiko inasema wakaomba. Moyo ya mtu, kabla uingie biashara na mtu, lazima uombe. Lazima uambie Bwana, wewe ndio unajua moyo ya watu. Mitume akasema, we Bwana ndio unajua moyo ya watu. Unajua moyo ya mtu ni namna gani. Kabla uingilie mahusiano, lazima uombe. Atakupeleka katika kule vinofu, lakini pia rudi chumbani, ukuwe na nafasi ya kuomba. Uambie Bwana kufichulie. Kabla nioe, kuna wale ile karibu nifanye makosa, lakini kitu kilinisaidia. Nilikuwa na ombi moja, naambia Bwana, fichua, fichua. Na Bwana anafichua. Kama ni mnafiki, Bwana anafichua. Kama na tabia ambaye siwezi kustahimili, Bwana anafichua. Maana Bwana anajua moyo ya watu. Wewe unaona pale rangi. Biblia inasema macho inapotosha watu. Unaona pale ako na kazi nzuri, ako na biashara kubwa, unasema anaweza kuwa bwana. Unaona pale ni binti ako na YouTube channel ya upishi, unafikiria atakuwa bibi, lakini moyo wake lazima uiweke katika ratili la Bwana. Utaenda pale uko umeoa kitunguu, uko unalia kila siku. Biblia inasema kwamba afadhali ulale juu ya paa ya nyumba kuliko mwanamke wa ugomvi. Ni Bwana anajua moyo ambaye iko na ugomvi. Wewe unaweza kuona pale, unaona ameng'ara, wacha umlete kwa nyumba. Kuna watu wanajutia kwa mahusiano, maana hawakumhusisha Bwana. Bwana anajua, mitume walijua, lazima tumuhusishe Bwana.
katika uteuzi ya yule ambaye atachukua mahala pa Yuda. Wao unaona pale alijaza uwanja. Pale ni mwimbaji shupavu, wacha tumtawaze. Oh, pale ako na umati, ako na wafuasi, leta nimtawaze. Ako na nyumba, anaweza kukoboa nyumba, wacha nimtawaze. Je, umemhusisha Bwana? Biblia inatuambia kwamba Bwana ndiye anajua moyo ya binadamu, naenda anaichunguza moyo ya binadamu. Bwana anajua wakora. Bwana anajua watu wakutaki mema. Bwana anajua watu ambao ni wanafiki. Bwana anajua watu ambao wako na kinyongo. Bwana anajua watu ambao hawalali usiku na mchana, wakisema huyu lazima aende chini, huyu lazima afilisike, huyu lazima kuwe na sisi kwa mawe, huyu lazima kuwe maskini. Bwana anawajua. Bwana anawajua. Kuna mchungaji rafiki yangu, nitamwalika hapa siku moja. Alikuwa ananiambia kuna mahali alienda akaitiwa, watu wakamwekea sumu. Maana pale alikuwa anaenda kwa hiyo mji, anakuwa pale, inakuwa huduma yake inakuwa na moto sana. Wale wachungaji wakahisi wivu. Siku moja akamwalika kwa chakula, akakula vizuri sana, akarudi mjini. Baada ya siku kadhaa akaalikwa tena kanisa fulani. Kwenda pale, wale wachungaji walikuwa wanalia, wanamwambia imewezekanaje? Tunaomba msamaha, tulikuwekea sumu. Moyo ya binadamu. Wewe unajua ni wachungaji. Moyo ya binadamu. Ila Gosa alilia akisema nimetiwa sumu na mchungaji. Alikuwa analia mchungaji. Moyo ya binadamu. Wewe unajua ni mchungaji rafiki yako, lakini moyo wa binadamu ni nani ataielewa? Moyo wa binadamu. Yule ambaye anaharibu huduma yako ni yule ambaye mko naye. Yeye ndiye analeta mgawanyiko. Inaitwa the splitter groups. Wewe unahubiri hivi, kuna mtu pale anaambia watu ni uongo. Kuna mtu anaambia watu huyu ni mlagai. Kuna mtu anakuharibia jina. Kikulacho ki nguoni mwako. Moyo ya binadamu ni nani ataielewa? Moyo ya binadamu. Watu wanauliwa na wapenzi wao, watu ambao uliwadhamini, watu ambao uliwaamini sana, watu ambao ulikuwa unaona huu ndio mume wangu, huu ndio mke wangu, anakumaliza. Nani atajua moyo ya binadamu? Watu wanauliwa siku hizi kwa mafamilia. Moyo wa binadamu. Ameninyima hii, tuone kama atafaulu. Oh, tuone hii kazi, tuone kama itadumu. Moyo ya binadamu. Moyo wa binadamu ni ovu. Moyo wa binadamu ni ovu. Ukialikwa mahali, ndio maana kila siku nakwambia uombe kabla utoke kwako, omba. Haigharimu lolote, omba. Kama ni chakula, omba. Imagine kuna watu walisema hawatakula, watu wanafunga mpaka waangamize Paulo. Kuna watu wamekiri hawatafanya kitu mpaka hakikishe uko chini. Kuna watu wanatembelea waganga kuhakikisha umeenda chini. Kuna watu wanapeleka uvumi kuhusu kanisa ni ya mashetani, maana wameona pale umeendelea. Moyo ya binadamu. Na pale hawakuambii. Kuna mtu anaona unaenda vibaya na kuambii. Kuna mtu anaona hii mahusiano inaenda vibaya na kuambii. Moyo ya binadamu. Ndio waseme ile Waluo wanasema onyale imempata. Biblia inasema ukipenda mtu unamwambia ukweli. Kama hii njia haisaidii unamwambia. Kama hii tabia ni mbaya unamwambia. Hiyo ndio upendo kamili. Lakini siku hizi mtu anakuambia aenda tu, jaribu tu, jaribu hii dawa, jaribu hii miadarati, jaribu hii, na anajua, jaribu hii pombe, jaribu hii kitu, jaribu kutembelea hapa, jaribu kwenda hapa, na anajua itakufanya ukosane na Mungu. Wanajua moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu. Unajua hadithi ya Jehoshaphat na Ahabu. Mfalme wa Syria alisema angamiza tu mfalme, naye Jehoshaphat anadanganywa na Ahabu, vaa kama mfalme, na anajua ilikuwa tabia ya kuangamiza wafalme, maana Biblia inasema strike the shepherd and the sheep will scatter. Ukiharibu, ukiua mchungaji, kondoo atatawanyika. Kwa hivyo hii ni vita ambaye ni mbinu ya vita ya kuangazia mfalme. Kwa hivyo Jehoshaphat hajui moyo wa Ahabu ni kwamba yeye apate mashambulizi makali. Moyo wa binadamu, moyo wa binadamu iko na udhaifu. Kwa hivyo inahitaji kuponwa, inahitaji dawa, na dawa ni Yesu. Hata moyo wako unahitaji fanyia ukarabati na Mungu. Kuna moyo watu ambao hawataki lolote nzuri. Moyo wako inakusukuma tu chukia watoto wenyewe. Moyo wako inakusukuma tu uko na mke wako. Nimeona mara kadhaa mtu anapeleka bibi yake nyumbani ndiye akuwa ananyemelea bibi ya jirani yake. Ni moyo. Uko na bibi yako, ako na kila kitu yenye huyu mama ako nayo. Hata wengine unaona bibi yake amepiku mama kwa tabia, kwa urembo, lakini jamaa anatuma bibi nyumbani akuwa anashambulia bibi wenyewe, maana ni moyo wake ndio chafu, moyo wake. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tulete moyo wetu kwa Bwana. Moyo wetu inahitaji ukarabati. Kuna wengine wetu moyo wako itakuzuia kwenda mbinguni. Kuna wengine wetu moyo wako itakuzuia kupata baraka. Kuna wengine wetu moyo wako itakutenganisha na ufalme wa Mungu. Nataka leo hii moyo wako uilete kwa Bwana. Kwa nini? Zaburi 51:10, Daudi anasema, uniumbie moyo safi e Mungu, weke ndani yangu roho mpya na thabiti. Niruhusu nirudie. Uniumbie moyo safi e Mungu, weke ndani yangu roho mpya na thabiti. Kuna wengine unahitaji moyo mpya. Moyo wetu inakwaza Mungu. Moyo wetu imejaa unafiki. Moyo wetu imejaa ushirikina. Moyo wetu imejaa maovu. Tunahitaji moyo mpya, moyo iliyo jengwa na Bwana, moyo ambaye inampendeza Mungu, ili uone ufalme wa Mungu. Moyo wako itakutenga. Vitu ambao unaweka kilindini wa moyo wako itakugharimu ufalme wa Mungu. Moyo wako, moyo wako. Bwana akuumbie moyo mpya, moyo safi, moyo iliyonyenyekea, moyo ambaye napenda Mungu, moyo ambaye napenda huduma, moyo ambaye napenda kazi ya Mungu, moyo ambaye haipingi kanisa, moyo ambaye inapenda haki, moyo ambaye inapenda utakatifu, moyo ambaye inapenda kutembea na Bwana, na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante juu ya siku ambayo umeifanya. Unasema tufurahie katika hii siku. Baba, umetufunza kuhusu moyo na ukauliza ni nani ataelewa moyo wa binadam? Tunaomba Baba, moyo wangu ikubalike mbele zako Baba, ifanye ukarabati, niumbie moyo mpya. Moyo wangu imejaa matusi, moyo wangu imejaa fitina, moyo wangu imejaa majivuno, moyo wangu imejaa hasira, moyo wangu imejaa ugomvi, moyo wangu imejaa usherati. Baba, naomba uniumbie moyo mpya, moyo ambaye nakubalika mbele zako. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Asanti, asanti sana kwa muda wako. Natumai umejifunza kitu. Kuona video na vinginevyo viko pale katika YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Ningependa nikusihi ulike, share, comment and subscribe katika hii YouTube channel Na Bwana atakubariki. Ukisema mtumishi wa Mungu unatubariki, na pia sisi tunataka tukue baraka. Moyo watu inataka ikubariki, maana nimeumbiwa moyo ya kusimama na huduma, moyo ya kupenda kazi ya Bwana. Umekaribishwa sana. Unaweza kutuma mchango wako kupitia njia ya M-Pesa, nambari ikiwa 0725 102 528. 0725 102 528. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Tupatane katika makala mengine. Masalam.